MCL Digital.
Safari yake alianza 2008 kwa kuota kwamba kuna siku anaweza akacheza ligi kuu England. Namzungumzia nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta, ambapo 2008 kipindi hicho akiwa huku kwao Mbagala ambapo tupo, alikuwa anaangalia mpira kwenye vibanda umiza na akiangalia ligi hiyo ambayo imekuwa ikipendwa na Watanzania wengi na watu wa Afrika Mashariki. Alikuwa akipenda kumuona Thierry Henry ambao kipindi hicho alikuwa anatamba na Arsenal, vile ambavyo alikuwa anacheza basi alikuwa anavutiwa naye, licha ya kuwa shabiki wa Manchester United, lakini alikuwa anavutiwa mno na uchezaji wa mshambuliaji huyo wa Kifaransa. Kama unavyoona hapa ni kwao, alianzia African Lyon, baadaye akaenda Simba, baadaye Mazembe, baadaye KRC Genk kule nchini Ubelgiji, na sasa ametua kunako club ya Aston Villa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na baba yake mawili matatu ambayo yanahusu safari ya mshambuliaji huyo ambaye amebeba matumaini ya kikosi cha Dean Smith. Edo Kumwembe ameandika kuhusiana na Mbwana. Mtazamaji huyu hapa Mzee Ali Pazi Samatta.
Ndio.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Habari za kwako?
Nzuri kabisa.
Habari za huko studio?
Huko kwema.
Haya, mi nipo hapa.
Yeah. Mzee, wengi Samatta amekuwa maarufu sana. Wengi wanapenda kufahamu kipindi akiwa mdogo alikuwa ni mtu wa aina gani, pengine ili kuchukua muda gani mpaka kugundua kwamba huyu amerithi kipaji cha kucheza soka.
Kwa kuwa yeye ni kijana wangu wa sita na wa mwisho wa kiume, ana wenzake wamemtangulia sita wa kiume. Sasa walikuwa wanacheza kama kaka zake walivyoanza, ambao nao baadaye mmoja mmoja alikuja kucheza katika timu ya ligi kuu. Wengi tu wamecheza katika timu ya ligi kuu, karibu wote. Sasa wamecheza katika timu tofauti na maeneo tofauti, lakini kaka zake alikuwa anaiga na yeye amekuja kuiga hivyo hivyo, anacheza mpira, anacheza mpira. Lakini alivyoanza kuwa mkubwa sasa, miaka 5 6, akaanza kucheza na watoto wenzake pale, ndo nikawa naanza kuona kipaji chake mpaka watu wanamsifu. Katika timu za watoto wadogo kuna kocha huyu alikuwa anafundisha Simba B hapa, anaitwa Maka Mwalwisi. Akawa amewaangalia wanacheza mashindano Mbeya kule mashindano, akamwona Mbwana namna anavyocheza mpira, na kuna pasi moja alitoa ya V, akasema, akanijia akasema, mzee, kuna mtoto wako yule Mbwana yule atakwenda mbali sana, kwa sababu nimemwona anacheza mpira na wenzako alafu akatoa V, hata mkubwa asingeweza kutoa V kwa sababu angeweza kufunga mwenyewe, lakini akampa mchezaji ambaye alikuwa peke yake na goli, yani yule mchezaji atafika mbali. Ameanza kumuona Maka Mwalwisi. Basi na mimi nikawa namvizia vizia wakati wanacheza na vijana wenzake. Kweli nikaona kipaji chake. Basi 98 tumehamia Dar es Salaam hapa, uhamisho. Akawa anacheza na wenzake tu. Kuna katimu kake hapa kanaitwa ka Mbagala Inter Milan.
Mbagala Inter Milan hiyo 98
Mbagala hiyo sasa ni wakati tumehamia hapa sasa. Mimi mwisho 99 nikastaafu kazi, basi ndio nyumba kama hii nimejenga, nikawa nakaa hapa, lakini kipaji chake sasa nikawa nakisikia kwa watu huko nje sasa, tukiwa hapa Mbagala rangi tatu, kwamba kijana bwana ana kipaji kweli. Akachukuliwa na Kimbangulile. Kuna timu moja hapa nyuma hapa inaitwa Kimbangulile, naona baadaye kipindi hicho anacheza peku tu.
alikuwa anacheza peku.
Zamani kulikuwa viatu hamna, miaka 2000 huko kwenda chini kwa watoto wadogo hamna viatu, utapata wapi? Basi akawa anacheza peku. Baadaye akaanza kuchukuliwa na Mbagala Market, anacheza cheza kama sio nini mchezaji maarufu, lakini wanamchukua wanacheza naye. Baadaye ndio hapo sasa akaanza kutumia viatu sasa Mbwana na Mbagala Market. Mbagala Market pale kacheza vizuri kweli. Nani huyu Mo Dewji akamwona akamchukua na akainunua ile timu ya Mbagala Market, na Mbwana naye yumo akanunuliwa humo humo. Baadaye Mo ile akaibadilisha timu ile kwa African Lyon.
Simba wa Afrika, unaona. Basi hakukaa sana African Lyon pale. Kwa hivyo Mbwana alipata division 4 ya 28 yule. Yule anayemwambia alipata 0, muongo kabisa. Mwalimu mkuu gani naona amepitwa na wakati na yeye. Kwa sababu toka 2009 sijui amemaliza 9 au 8 amemaliza form 4. Mbali sana yule mwalimu mkuu sasa hivi amekuja kwamba alipata 0. Hakupata 0 yule. Watoto wangu wote hawakupata 0. Kwanza nilimwambia aende form 5, kakataa kama watoto wengine tu. Mohamedin amekataa. Wote watoto wangu wote wamekataa kwenda form 5 kwa sababu uwezo nilikuwa nao wa kuwasomesha mpaka form 5, lakini wote wakakataa, sema si tulipofikia hapa basi bwana. Naona.
Inakuwaje upande wa kesi? Maana watoto wanakuwa wasumbufu sana kipindi ambacho wako shule. Upande wa Mbwana ilikuwaje?
Unajua mimi na mamake Mbwana tulikuwa mapolisi. Discipline iko katika damu yule. Kwa hivyo mambo ya mazagazaga ya kupata kesi, kumpiga mtu, kufanya nini, ilikuwa hamna hiyo. Hapa kuanzia hapa nyumbani kwanza kulikuwa na discipline. Wanafundishwa cha kufanya, kwa sababu kama wanapata kesi, sisi wenyewe baba wazazi wao wanakuwa ni mapolisi, inakuwa kazi kweli kuiamua kesi hiyo. Kwa hivyo walikuwa wanafundishwa mapema, hakuna kufanya vurugu mechi nje huko, sio unagombana nani, wewe ukiona sehemu ina ugomvi wewe ondoka. Tulikuwa tunajiamini na sisi wenyewe kwa sababu tulikuwa mapolisi, mimi na mama yake. Kwa hivyo hakuwa na lagalaga hiyo ya kufanya nini, sio kagombana na mtu na nini. Mbwana ni mkimya sana. Hata sasa hivi ukimwona akikaa peke yake, anapenda kukaa peke yake. Ni mkimya sana. Mkienda watu zaidi ya watatu wanne tu, yeye anaondoka. Kwa hivyo ndio akajifundisha hivyo.
Kituko ambacho aliwahi kukifanya kipindi akiwa shule unachokikumbuka?
Kama nini?
Kituko chochote kile.
Oh, kituko cha shule. Labda mimi niite kituko. Siku moja amekuja kunishtakia kaka yake Mudi kwamba Mbwana siku hiyo akachukua uniform na viatu na jezi kwenye mfuko wa shule, lakini hakwenda shule. Amekwenda kwenye mpira wa ndondo, lakini kakake akamshtaki, akaja akaniambia, baba, leo Mbwana hakwenda shule, amekwenda kwenye ndondo. Kweli hakwenda kwenye shule, alikwenda kwa sababu nilikwenda shuleni kule. Nimekaa kule, si nimeulizia mwalimu wake darasa, leo Mbwana hajaja. Hajaja, nikaona basi ngoja tutakutana jioni kwenye kula. Maana kwenye kula ndio tunakutana hapo. Basi mzee, leo umekwenda shule? Ndio nimekwenda shule. Vitabu vyako hebu nionyeshe. Wamekusanya walimu. Mna unaniongopea mimi. Nikamkamata. Nikamchanyata vizuri. Ambia kila siku nitakuwa nakuja kukucheki shule. Basi akawa anakwenda shule. Kila siku. Kwa hivyo hicho ndio labda nione kituko chake alichokifanya akiwa shule.
Nafahamu maisha yake alivyoanza sasa African Lyon baada ya kununuliwa na Dewji kipindi hicho. Hiyo zamani umesema kwamba ilikuwa inaitwa Mbagala Market. Pesa aliyopata kupitia timu yake ya kwanza alikuwa anacheza African Lyon, ulimpangia matumizi ama ilikuwaje? Kwa sababu ndo alikuwa kijana sasa damu inachemka.
Wala sikumpakia matumizi, kwa sababu ana kaka zake, unajua kaka zake ndio alikaa na mimi wala sikuona hata senti 5 yake, kwa sababu kaka zake walizisomba zote wakazila wao. Nakuja kuulizia, jamani, mambo yanakwendaje hapa? Akasema tumeshakula sisi zote, kwa hivyo wewe usubiri za mbele huko. Basi ikawa mimi ndio nimekwenda Kapa. Sikuiona hata senti 5, kaka zake wote wamekula.
Kuna story ambayo Edo Kumwembe kati ya watu ambao wanafahamu historia ya Samatta tangu akiwa mdogo. Kuna simulizi ambayo amekuwa akiandika kwenye gazeti la Mwanaspoti kwamba kuna mechi aliwahi kufunga goli 6. Alikuwa anafunga idadi ya magoli mengi kiasi kwamba watu wakawa wanamtabiria mazuri. Hii ikoje?
Kweli kabisa, kwa sababu hiyo inasema kweli ni kweli. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja alipokuwa anataka kuona picha za watoto wake Mbwana. Nikamwonyesha watoto wake hawa hapa wawili, mmoja Karimu na ameweka historia chekechea Aga Khan kwamba walikuwa wanacheza timu mbili kule na huku. Sasa bahati mbaya yule mtoto wake nani Mbwana anaitwa Karimu, Karimu Mbwana alikuwa wamempanga goalkeeper. Sasa wamecheza cheza, magoli hawafungani, na yeye huko hadaki. Ikabidi aingie ndani awanyang'anye mpira, awapige chenga watoto wenzake mpaka amekwenda kufunga goli yeye. Goli ndio likawa hilo hilo 1-0, kafunga Karimu Mbwana Samatta. Unaona? Walimu walipokwenda wale wasaidizi kwenda kumchukua wakasema, jamani, huyu mtoto anaanza urithi mapema. Leo wamecheza hapo, wao wamefunga goli moja na kafunga huyo wakati alikuwa kipa. Ameingia ndani kawanyang'anya mpira, kawapiga chenga, kafunga goli. Kwa hivyo goli lake la kwanza Mbwana Karimu ni hilo, chekechea Aga Khan. Kwa hivyo anafuata urithi na ni Mbwana, kwa sababu mimi wakati nacheza mpira, bahati mbaya tu kwamba kumbukumbu zangu zimepotea nyingi, lakini niliziweka nyingi kwamba sehemu ngumu ya kufunga magoli mimi ndiye nilikuwa nafunga magoli. Nimemwonyesha picha hapa nani Olipa, ya timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Tulikuwa wafungaji pale mimi na marehemu Abdalaziz. Aliishia Colonel maskini. Marehemu Abdalaziz alikuwa rafiki yangu. Tumesoma wote Mzumbe Secondary. Tumekuja kukutana Dar es Salaam hapa tena, ikawa combination moja mzuri sana. Mpaka makipa, mpaka kwanza watu hawajui kuna kipa moja Tanga alikuwa anaitwa Hamisi Mduruma, marehemu maskini. Hamisi Mduruma. Yeye ndio mchezaji wa kwanza, alikuwa goalkeeper wa Coastal Union. Mchezaji wa kwanza wajue watu duniani kwamba yeye mchezaji wa kwanza kunyoa kiduku katika dunia hii. Yeye wa kwanza kunyoa kiduku.
Miaka gani?
Hiyo ilikuwa miaka 64 hiyo. Mwaka 64. Mchezaji wa kwanza kunyoa kiduku katika dunia hii alikuwa yule Hamisi Mduruma mwaka 64, amekuja kwenye kombe la taifa. Kwenye picha ambayo nimemwonyesha na kina Kilomoni kwamba alinyoa kiduku. Watu wakasema kanyoa kijogoo, kwamba yeye jogoo, basi leo golini akai pale. Kweli golini akawa akai. Jamani wakabeni hao, kila dakika mbili mzinga golini. Kila dakika mbili mzinga golini. Kila dakika mbili sinajidai wewe jogoo, basi leo tutaona ujogoo wako hapa. Kila dakika mbili mzinga golini. Jamani wakabe, mpaka nalia machozi. Unajua mchezaji kulia machozi? Alikuwa analia machozi kabisa jinsi mizinga inavyomwendea kwamba yeye ni jogoo, kwamba sisi ndio jogoo sio wewe. Tukafunga Tanga 4. Sio rahisi kuwafunga Tanga wakati ule 4, lakini kwa kuwa alionyesha ujeuri wa kunyoa kiduku kwamba yeye jogoo, basi mizinga aliyopata pale aliomba po mpaka kalia machozi. Yaani analia machozi kabisa na huku anadaka mpira. Hamisi Mduruma. Historia hiyo watu hawakumbuki, lakini mimi nakumbuka, na wale wenye mvi wanaokaa Tanga au waliona mpira ule nini, anapangusa machozi, jamani mkabeni yule. Sasa hawakabiki sasa, bana wakinyang'anya kidogo wakupeleka huo umeshakuja. Sisi ilikuwa kazi yetu kupiga tu golini, akomoke yule ambaye anajidai ya jogoo. Sasa watu kwa mfunga 4 bwana. Na mpaka neti tukachana siku ile. Neti ziliwekwa mpya Tanga na Dar es Salaam, yani hizo ndio timu zilikuwa na mpira. Na kweli zilikuwa na mpira. Huwezi kukubali Abdulaziz kachana neti mpya.
Mtazamaji wa MCL Digital, ni sehemu ya kwanza ya exclusive interview na baba yake Mbwana, Mzee Ali Pazi. Hapa ndipo ambapo Samatta ametokea kabla ya kujitegemea. Aliondoka hapo mwaka gani?
Oh, alipokwenda TP Mazembe ndio akaondoka hapa akapanga kijiji 2011, kwa sababu watu walikuwa wengi wanamshangaa kwenda mchezaji nje.
2011.
Vijana wenzake wa Mbagala akawaacha hapa, basi wakija wana hamu kweli na yeye kumuona akisikika huko kwenye timu ya TP Mazembe, basi akija hapa wanamshangaa. Sasa wanamshangaa muda wote, yaani humo ndani hata ukitaka kula inakuwa kero, maana wako wengi. Sasa ukitaka kula utakulaje? Basi inabidi wakati mwingine watukalishe na njaa, kwa sababu utakaribisha wangapi? Wako wengi.
Akija na kula chote.
Wakija na kula chote. Na wewe mwenyewe wala tonge moja umegi. Akaona nisimpe shida babangu, ndio akaondoka kwenda kijiji, kwenda kupanga kijiji.
Sasa inabidi tuonyeshe sehemu ambapo Mbwana alikuwa anapumzika. Najua vitu vyake vitakuwa ameshavitoa vyote.
Vyote kavitoa. Naona aliacha kitanda tu.
Kitanda.
Aliacha kitanda tu, lakini vyote kavitoa. Sasa hivi analala dada yake Sofia Ali Samatta. Analala yuko darasa la 7 mwaka huu. Kwa hivyo ndo analala dada yake pale, amemrithi kaka yake. Toka ulipoanza mwaka huu alikuwa anakaa naye kijiji kule, lakini toka alipofunga ndoa na mkewe wakaondoka kwenda Ubelgiji, kabidi Sofia arudi nyumbani kwake hapa. Kwa hivyo ndio analala kwenye chumba chake Sofia Ali Samatta, dada yake Mbwana.
Mtazamaji wa MCL Digital, hiki kilikuwa chumba ambacho alikuwa anapumzika nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta, kipindi akikaa kwa babake Mzee Ali Pazi. Kama unavyoona namna ambavyo kilivyo, lakini kwa sasa anakaa mdogo wake wa mwisho Sophie, ambaye kwa mujibu wa mzee anasema bado yuko darasa la saba. La saba.
Kwa watoto wangu wakiwa na umri chini ya miaka 10, saa 2 wako ndani. Kwa sababu tulikuwa tunakula saa 2 hiyo hiyo. Saa 2, saa 2 na robo na nusu lazima wawe ndani. Shauri kukata hizo hizo vurugu mechi za kukaa nje huko mpaka saa 4, saa 5, wangeweza kuzua majanga. Na sisi tulikuwa mapolisi. Kwa hivyo tulikuwa tunawaambia saa 2 tunakula, kila mtu kwenye kitanda chake analala. After all, watoto wadogo kama watoto wa shule unatakiwa ulale masaa 8 kesh, ndio unakuwa na akili nzuri darasani. Lakini kama unalala saa 4, saa 6 usiku, hata kuamka asubuhi wenyewe siku nyingine unatoroka uendi shule kwa sababu ya usingizi. Habari ndio hiyo.
Kesi kesi za wachumba wachumba mtaani hapa.
Hiyo tena ndio hiyo ndio nilimkataza mapema kabisa. Hiyo nilimkataza mapema kabisa. Hiyo, oh, hiyo pamoja na pombe, sigara, vitu vyote vya ujinga ujinga ambavyo mimi sikuvifanya mwenyewe. Naona nilikuwa nacheza mpira, mimi sikuvifanya mwenyewe. Na walikuwa wale wacheza mpira wa zamani ambao wamenivuka mimi, na wenyewe walikuwa wananiambia, wewe unacheza mpira vizuri, sasa usiendekeze wanawake, usinywe pombe, usivute sigara, anasa anasa hizi acha, utacheza mpira utafika mbali. Kweli nilifika mbali mpaka timu ya taifa. Unaona? Basi na yeye nikamwambia, akawa hafanyi vitu kama hivyo. Alikuwa ananitii kweli.
Subscribe MCL Digital.